Nzuri sana Gidi,
Umeamka vizuri?
hata sijaamka.
Yaani bado unalala?
Stress nayo
Stress. Stress ni ya nini?
itakunichekesha.
Stress ni ya nini?
Sasa mimi nilimkosea mume wangu, sijui kama ni vibaya sana, but I wronged him.
You wronged him.
Yeah,
What?
alikuja akapata a very gross conversation
Mhm. Mhm.
of me and another man, which I admit was very wrong,
Mm.
but hakukuwa na any emotional attachment whatsoever.
Mm.
I've never even seen him. We've never met.
Mhm.
Yeah, he just got my number from my Facebook, akani text, and the worst thing I did was kumtolerate.
Mm.
Na nakubali nilikosea sana, so he got angry,
Mm.
akaenda, hata sasa sijui ako wapi,
Haujui yuko wapi?
sijui. We tried to incorporate our families, but so unajua family kuna hiyo blood relationship, so of course their family will tend to pull that side.
Mm. Mhm.
Mimi my family will tend kuni comfort, but after all hii ni marriage yangu, sio ya my family na sio ya family yake.
Mm. Mm.
That's why I thought maybe niongee na nyinyi because nyinyi mko kwa neutral ground.
Mhm.
Yeah, maybe anaweza sikia kwa sababu he doesn't talk to me. Yeah, so something like that. Sijui.
Okay. Turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo. Unasema eti huyu jamaa alipata namba yako kutoka Facebook, eh?
Mhm.
Na akaanza kuzungumza na wewe. Kwa hiyo ilikuwa ni kupitia WhatsApp ama WhatsApp, eh?
Mhm. WhatsApp.
Na huyu jamaa alikuwa anakuambia nini?
Mm. Haya mambo tu ya mapenzi, stuff like that.
Na wewe ulikuwa unajibu.
Mhm.
Sasa wewe ulikuwa unamwambia nini?
No, mi nilimwambia I have a man.
Mhm. Mhm.
Sasa the problem ni nilimtolerate, unaelewa?
Oh, yani uliendelesha hayo mazungumzo.
Sema ati mi na respond, eh.
Mm. Mhm.
But aliponiambia sijui nitume nudes nilikataa, nikamwambia siwezi. But sasa
Alisema hebu unajua kuna wananchi ambao wajui nudes ni nini. Alikuwa anataka utume picha zako.
oh, picha za uchi wangu.
Alikuwa anataka utume picha ukiwa uchi.
But yeah, such kind of thing. But sasa sikuwahi.
Lakini haukuwahi tuma. Okay, sasa bwanako alipataje ujumbe ama hizi ujumbe?
Alikuja akaniomba simu apige one of his friends.
Mhm. Mhm.
Sasa mi akatoka nayo nje, mi hata sijui what happened.
Mm. Mm.
So he stayed out for long. Nilishamwekea maji ya kuoga and stuff.
Mhm.
So naenda kumwambia na si basi maji yanafua uje uoge.
Mm.
What are you doing outside?
Mhm.
Ndo akaniambia hebu kuja hapa, hizi ni nini?
Mm.
Moto ikawaka,
Mhm.
ikawaka mpaka sasa sijaweza kuzima.
Mhm. Okay, kwa hivyo unasema mume wako vile ametoka haujui yuko wapi?
The last time nilijua akitoka akawa anaenda Mombasa.
Mhm. Mm.
So sijui kama bado ako huko ama ako wapi, I don't know.
Na mnaishi pamoja kama familia?
Lakini yeye unajua huwa yuko huku,
Yuko wapi?
huwa yuko Marekani.
Oh, huwa anaishi Marekani. Kwa hivyo sasa hivi asharudi Marekani ama bado yuko hapa?
Bado hajarudi.
Bado hajarudi, lakini hayuko na hapo kwako. Okay. Hii kesi yako jamani. Okay. Na una miaka mingapi?
26,
Na yeye
36.
36.
Mhm.
Okay. Na umekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 6 hivi.
6 years.
Mm.
Mna watoto? Hamna watoto.
Kwa sababu alikuwa mbali. So this year we wanted to wrap everything.
Mm.
So yeah, and then ndo tuone.
Na ndio haya mambo imetokea.
Nakwambia sijui ni shetani ama ni mimi.
Okay, haya shikilia hapo, tutajua kama ni shetani ama ni nani baada ya kuzungumza na yeye, sawa?
Aya.
Haya, usikate simu tafadhali, eh? Halo, Bwana Mark.
Yeah, nani huyo?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Halo Bwana Mark.
Yeah.
Naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo
Kitambo sana.
kitambo eh?
Yeah.
Kwani ulikuwa umelala ndio unaamka amka?
Yeah, bado sijaamka.
Ndio unajaribu kuamka eh? Sasa usijali, naelewa.
Yeah, jaribu kufungua macho. Yeah.
Unajua bado ni mapema, ndio sasa inaelekea saa 3. Kama labda hauendi kazi ni wakati wa kupumzika eh?
Yeah.
Sasa iko hivyo Bwana Mark eh? Kuna mwanadada ametutumia SMS anasema alikukosea sana na angependa kukuomba msamaha. Unamjua huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Val?
Yeah, namjua, yeah.
Unamjua? Yuko hapa kwa line, anasema alikukosea sana na angependa kuomba msamaha. Val,
Okay. Nakusikia.
Val, hebu omba Mark msamaha tusikie.
Mm-hmm. I don't know where to start, but Sasa,
Poa sana.
poa, how have you been?
Yeah, I'm doing pretty good. I'm trying to get up. What about you?
I'm okay. I've really tried my best to make up to you, and things are getting harder day by day. And that's why I thought to consult elsewhere because nothing seems to work out for me. I know I messed up big time, and I'm trying to put maybe my push on it to make up to you. I don't know what you can do about it. Mm-hmm.
Yeah, so, one thing I'll tell you is that I forgave you,
Thank you.
and I have no problem with you. We all make mistakes, and we have weaknesses. I have my own weaknesses as well. So
Mm-hmm.
I forgave you, and everything is okay. And I hope that, with the time, things will work out. So for now, we're just chilling, waiting, but I hope things will work out. But maybe hiyo maneno iliisha. I'm very clean from inside. So sina shida na wewe.
I think I've heard the best thing in a couple of days now, and I'm so happy. Thank you so much, and I hope things work out for the best of both of us. I hope you come back soon and make things up. Yes.
Yeah, thank you very much. And mimi vile nimekwambia, sina shida na wewe.
Mm.
I have my own weaknesses, so we'll continue to engage ourselves in communication as we find the best solution.
Mm-hmm.
But for now,
Mm-hmm.
sina ubaya wowote.
Thank you.
Wow. Hey, hey. Nawasikiza Bwana Mark, umemsamehe Val.
Yeah. Yeah, mimi nilikuwa nime actually I did.
Ulikuwa umekasirika sana.
Yeah, I did. Yeah.
Kwa sababu anatuambia eti wakati ulitumia simu yake uligundua kwamba alikuwa anawasiliana na jamaa fulani.
Yeah, so she knows. We know the story, both of us tunajua, so hiyo maneno tutaongea.
Oh, mnajua story, sio hata sio lazima turudie tena eh?
Yeah.
Okay, lakini licha ya yote umeamua kumsamehe ili muanze upya eh?
Yeah, tutaendelea kuwasiliana, tuongee tuone vile tutafanya.
Wow.
Kwa saizi mimi sina ubaya na yeye.
Una ubaya naye. Pongezi sana, pongezi sana Bwana Mark. Val,
Asante.
Mm-hmm.
unajisikiaje vile umesamehewa na Bwana Mark?
Aki hata sijui, niko na mixed reaction.
Uko na mixed reactions. Ulikuwa umesononeka sana, huku unajua la kufanya pale eh?
I was actually expecting the worst, but I thank God vitu zimeenda sawa.
You ulikuwa na expect the worst, kwani ulikuwa dhani utadampiwa immediately?
Aki si ndio unajua vile nilimkosea vibaya.
Kwa hivyo unaapa kwamba hautarudia tena.
Kai, sitarudia.
Hautarudia tena. Okay. Haya, basi mimi kama mmekubali kurudiana ama kusameana, sina budi wala kumaliza patanisho. Kwa hivyo nitakuwa nakupatia wewe Bi Val nafasi umwambie Bwana Mark maneno matamu tukimalizia patanisho. Tafadhali, twende kazi.
Mark, you know very well, I love you more than anything, and I won't stop loving you whatsoever. I'll stand by you. I'll make up for everything as soon as things get better. But always remember that I'm still thinking about you all day, all night. I love you so much.
Wow. Okay. Haya, Bwana Mark.
Yeah.
Hebu ambie Bi Val maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Yeah, so kwangu unajua I appreciate everything. This is a surprising phone call. I don't expect such phone calls early in the morning.
Aha.
Umenitishia kidogo, but
Usijali, patanisho huwa inaendelea hapa kila siku mwendo wa saa 2:30.
so nimeshukuru and tutaendelea kuongea, then we see what to do. So the best thing is communication. So we'll talk and try to work things out. So for now, nimeshukuru for everything, and I hope we solve our differences. So for now, I thank you very much.
Okay.
Yep.
Wow. Asanteni sana. Nashukuru sana nyinyi wawili kupatana, Bwana Mark na Bi Val. Sisi kama Radio Jambo Patanisho tunafurahi kwamba tumeweza kuwapatanisha na tunawatakia kila laheri katika uhusiano wenyu eh?
Thank you.
Asanteni sana. Val, mbona hujafurahi? Mbona sisikini kama umefurahi? Na tumekupatanisha.
Okay, nimekwambia niko na mixed reaction.
Auamini?
Ah ah.
Hey, haya, hebu pigia Mark muongee zaidi eh?